Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha kila Ijumaa saa 9, kipindi cha Uzima katika Neno. Na mimi nayekuletea kipindi hiki ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Wiki jana tulianza kipengele chetu cha somo ambalo linasema kuomba kwa bidii, maana sababu na namna ya kuomba kwa bidii, na tayari nilikuletea utangulizi wa tafsiri ya neno lenyewe, maana kuomba kwa bidii, na nikakwambia sababu za kwa nini uombe kwa bidii, na nikaanza kuonyesha namna ya kuomba kwa bidii kwa jinsi ambavyo tuliweza wiki jana. Wiki hii nataka niendeleze kile kipengele cha tatu cha namna ya kuomba kwa bidii kwa vipengele vingine kama vitatu hivi, kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo umenipa ya kusema na mtazamaji na msikilizaji wangu. Uwe na sisi leo tena tunapofanya mwendelezo wa kipindi hiki, na shauku yetu ya kwamba tukutafute. Neno lako linalosema kwenye ile Zaburi ya 80 mstari wa 18 ya kwamba hatuwezi kufanya hivyo kama usipotuhuisha, kama usipotupa nguvu na kutusaidia ya kukutafuta na kulitia jina lako. Haya ni maombi yetu leo, na daima utujalie na utupe nguvu ya kulitafuta jina lako. Tutakapobisha utufungulie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakuamini na kuwa na uhakika ya kwamba utatusaidia, maana ndivyo ulivyo. Amen. Sasa nilikwambia tafsiri ya kuomba kwa bidii kwa mimi ambavyo naiona, kama neno lenyewe ambavyo tumelichukua kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na 18, nikakwambia naoanisha na Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, na kwamba tafsiri yake keywords au maneno ya msingi kwenye tafsiri mojawapo ni kuomba kwa kuachilia nguvu iliyoko ndani yako, kwamba kuna nguvu ambayo iko ndani yetu ambayo hiyo nguvu inatusaidia tujibiwe maombi yetu duniani. Kwa hiyo kuomba kwa bidii ni kuomba kwa kuachilia hiyo nguvu ambayo iko ndani yetu. Lakini jambo la pili, Efeso anasema kwa kadri, maana yake kuna kiwango. Hii nguvu tuiachilie kwa kiwango cha kutosha cha kutusaidia, jambo la mwisho, kujibiwa maombi yetu au kupata yale mahitaji yetu. Na kuna vitu vingi vinachangia kujibiwa kuomba kwa imani, anasema kwenye ile Yakobo sura ya 5. Lakini hapa kwa bidii ujue kwamba una nguvu ambayo iko ndani yako, na hii nguvu iliyoko ndani yako inatakiwa itoke, kwa sababu mapambano ni ya rohoni, lakini duniani. Kusoma Biblia utagundua Ibilisi ni mungu wa dunia ambaye falme yake ameiweka kwenye maeneo matatu. Biblia iko wazi kabisa. Anatawala akiwa na viti vyake vya enzi, anaweza kuviweka maeneo matatu, aidha angani, au anaweza akaviweka ardhini, au anaweza akaweka chini ya ardhi, baharini. Kwa hiyo baharini, angani au nchini, haya ni maeneo matatu ambayo Ibilisi anaweza akatawala kwa kutokea, kuweka falme yake. Na unaona ni hapa duniani, mbinguni hana hayo mamlaka ya kutawala. Ndio maana pia Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo inatuambia anapotupa mamlaka ya kutawala viumbe vyote, angalia, ametupa mamlaka ya kutawala viumbe vyote vilivyoko nchini na vilivyoko angani, ndege wa angani na samaki walioko baharini. Ni maeneo yale yale ambayo Ibilisi anaweza kuweka kiti chake cha enzi. Kwa hiyo yeye ni mungu wa dunia na ameshika vitu vingi ambavyo sisi tunatakiwa kuwa navyo duniani. Na usisahau, muhimu sana ni kwamba Ibilisi alikuweko kabla mwanadamu hajakuweko. Usisahau hilo. Kwa hiyo alitutangulia kuweko duniani. Kama alitutangulia kuweko duniani, Adamu anakuja, Ibilisi yuko. Amekwisha kutupwa chini tayari. Ameshakuwa mungu wa dunia tayari. Kwa hiyo Ibilisi anakuja kwenye falme, Adamu anakuja kwenye falme ambayo tayari inamilikiwa na mfumo wa giza. Hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza kusoma pale mwanzoni tu kwenye uumbaji. Kwa hiyo nguvu ya Adamu kumiliki na kutawala vitu duniani ni aidha iwe ya Mungu direct kama alivyofanywa Adamu na kupewa Adamu, alivyoipoteza. Sasa hiyo nguvu lazima urejeshewe, iwekwe ndani yako, na maana yake lazima upambane. Mungu alitukomboa, akatuondolea adhabu ya kifo, Akatuacha duniani, lakini akasema tuko hapa hapa duniani, na anasema usiwatoe duniani. Ni kweli Ibilisi yupo, Yohana sura ya 17. Ni kweli atawapiga vita, ni kweli Ibilisi atawatupa huku na huko, atawasukuma, lakini anasema pamoja na haya yote, ile Injili ya Yohana sura ya 17, Biblia inasema pamoja na haya yote, Yesu anasema nawaombea usiwatoe duniani, wabaki hapa hapa duniani, ila tu walinde kwa ile kweli, kwa lile neno. Nini? Kwa sababu wao si wa ulimwengu. Kwa sharti uingie kwenye ulimwengu wa roho, upambane ili ushinde vita, na hiyo nguvu iko ndani. Kwa hiyo lazima ujifunze kuiachilia, kwa sababu wewe ni mtu wa ndani. Huu nje ni ganda, wewe ni mtu wa ndani. Kwa hiyo sharti ujifunze kuachilia hiyo kitu iliyoko ndani ambayo ni ya kiroho, kama ulivyo wa kiroho, ipambane na kitu cha kiroho ambacho ni Ibilisi, ili uweze kushinda. Kiwango cha nguvu unayoachilia kitaamua territory, mipaka yako ya kutawala na ni kiasi gani uwe na nguvu. Ngoja nikwambie mifano kadhaa. Ayubu sura 20 mstari wa 15, Biblia inasema amemeza mali naye atayatapika, Mungu atayatoa kwenye tumbo lake tena. Amemeza mali naye atayatapika, Mungu atayatoa. Kuna nguvu ambayo lazima ihusike ya kumtapisha hiyo mali. Ayubu hiyo 20 mstari wa 15. Isaya sura 45 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema hivyo hivyo. Kusoma ile mistari kwa habari ya Koreshi Masihi wa Bwana, anasema atampeleka mbele ya wafalme na kulegeza viuno vya wafalme na mambo kadhaa anayosema, lakini pia anasema nitavunja vunja, atavunja vunja mapingo ya chuma, sijui mageti ya shaba, ili kukupa hazina za siri na mali ambazo zimefichwa gizani, ili upate kujua kwamba mimi ni Bwana. Unaona, Mungu anapoahidi kumfanikisha masihi wake Koreshi, haahidi tu ya kwamba nitakupa, anamwambia nitavunja vunja, maana yake ni vita, it is a fight. Ayubu anasema Mungu atashiriki kwenye hiyo vita na Mungu anakaa ndani yako. Isaya hivyo hivyo, nitavunja vunja. Ni nani? Mungu anakaa ndani yako. Umeona? It is a fight. Ezekiel nafikiri 51 kama sijakosea, wewe ni rungu la Bwana. Sura 51, na kwa wewe atavunja vunja farasi na mpanda farasi na magari yake na vitu kadhaa anaviongea pale, atavunja. It is a fight. Kwa sharti ujifunze kupambana kwa kuachilia nguvu iliyoko ndani yako kwa kiwango kitakachokusaidia. Na ndio maana pia ulimwengu wa roho una hierarchy, una viwango. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unashinda kiwango kimoja, unapata nguvu ya kusogea kiwango kingine. Ndivyo Efeso anavyosema. Efeso anatuonyesha viwango kama vinne vya majeshi ya nguvu za giza. Anasema tutapambana dhidi ya falme. Falme. Maeneo mengine neno falme limeonyeshwa kwamba ni wakuu wa anga. Kwa hiyo kuna falme wa giza au wakuu wa anga wa giza, kama vile walivyo marais wa nchi. Kwa hiyo kila nchi kwenye ulimwengu wa roho ina mtawala wake ambaye ni wa kiroho. Huyu anaweza kuwa wa giza au wa nuru, na wengi ni wa giza kama unavyojua. Kwa hiyo anaweza kuwepo rais physical, lakini yuko mtawala, mfalme wa Lucifer, wa Ibilisi ambaye amewekwa naye anatawala. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo juu ya huyu, nikisema hivyo utanielewa, juu yake maana yake yuko mkuu wake ambaye ni Lucifer, ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo ulimwengu wa giza unaanza na Lucifer kama baba yao, mungu wa dunia. Lucifer hawezi kutawala peke yake. Ndio maana Yakobo anasema hata mashetani yanatetemeka, yanajua kwamba Yesu ni Bwana, ni Kristo, tena kwa kutetemeka na kuogopa. Sio shetani, mashetani yako zaidi ya moja. Lucifer ni baba yao, ni mtawala wa ulimwengu wote. Chini yake wako wafalme, wakuu wa giza, wanatawala nchi kama marais wa nchi kwa mfumo vile vile ulivyo. Chini yake wako wenye mamlaka. Wenye mamlaka hawa wanatawala, kwa mfano tukiongelea kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, ndio wanatawala mikoa kama walivyo wakuu wa mikoa, ni wenye mamlaka. Chini yao wako wakuu wa giza, ndio kama wakuu wa wilaya, wanatawala wilaya. Chini yake wako majeshi ya pepo wabaya, hawa ndio wanatawala level ya tarafa, level ya kata, level ya mtaa na vitongoji. Kwa hiyo unaona wako very well organized, wana rank ambazo wanapigana. Kwa hiyo ukiweza kupigana na majeshi ya pepo wabaya, utafanikiwa mtaani kwako, utafanikiwa kwenye kata yako, utafanikiwa tarafani kwako, utafanikiwa kwenye kitongoji chako. Hiyo ndio territory yao. Utakapotaka kwenda wilayani, kuna mwamba mwingine amekaa. Sharti naye umshinde, umdefeat, ili akupe vile vile vyako wilayani. Wengi wanatoka vijijini wanasema niende wilayani, mjini nitatoboa, na hawatoboi.
Issue ni kwamba mfalme aliyoko pale anakubali upate hiyo mali au usipate kiasi gani. Ukisema naenda mkoani, kuna wenye mamlaka, sharti umshinde. Yaani ndivyo ilivyo. Usipomshinda haufanyi huduma kwenye huo mkoa. Usipomshinda haufanyi biashara kwenye huo mkoa. Unapata hasara tu. Yuko ambaye anatawala mali kwenye huo mkoa. Ukienda ulimwengu wa anasema bana, sasa nataka niende makao makuu Dodoma, ni level ya taifa unaongea, kuna falme na wakuu wa giza ambao wanamiliki pale. Sharti umshinde mfalme ili uweze kuwa na umiliki wa Tanzania nzima. Kama una huduma ya nchi nzima, lazima upambane naye. Na usifikirie ni hadithi, ni mambo ambayo yapo halisia kabisa, halisi kabisa, halisi kama tunavyoongea mimi na wewe, ndivyo mambo yalivyo. Najua yuko Lucifer, kila ngazi ina mtawala wake. Pengine umeshawahi kusikia ushuhuda wangu mmoja ambao nikupe. Nilikuwa kwenye maombi kipindi fulani ya utulivu, si muda mrefu sana nimetoa ushuhuda na imeshanitokea mara nyingi. Lakini kwenye yale maombi siku moja nafikiri nikiwa nasali siku nafikiri ya 14 hivi, nimewahi kushuhudia kwamba usiku niliamshwa, na nikaamshwa na mtu aliyekuwa ananigusa, na alionigusa ananiamsha, ananiita, ananiambia kabisa twende, kwa maneno na kwa ishara, na amesimama pembeni yangu na nimelala. Na ilikuwa ni dakika chache kabla muda ambao nilikuwa naamka kusali. Kwa hiyo nilivyoamka nimelala kwa mikono, nimeamka namwangalia, namuona, nikaanza kumkemea. Mtu amevaa jeans, amevaa laba, amevaa t-shirt, mtu. Nikamkemea, sauti yangu kama inaisha, nguvu zinaisha. Lakini baadaye nikapata nguvu nikamkemea, akasema basi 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 basi, na akatoweka. Kama hujui ulimwengu wa roho unavyo operate, unaweza kufikiri ni jambo la kawaida. Maana yake huyu ni mwenye mamlaka wa eneo nililokuwa, mkoa wa Pwani. Huyu ni mwenye mamlaka. Umeingia kwenye mkoa wake, unataka kufanya mageuzi, ukimpiga sawa sawa anakuja kabisa halisi kwenye ulimwengu wa roho. Aidha mfanye naye kikao mkubaliane, au akuharibu kama amekushinda nguvu, au kama hivi anavyosalenda anasema basi, ajue amemshinda nguvu, na akiondoka anajipanga. Ndivyo ibilisi alivyo, akuachi moja kwa moja, anajipanga. Kwa hiyo kuna level, kuna ngazi. Ukishafika level hiyo, maana yake hawa wengine majeshi ya pepo wabaya sijui hawakupi shida kwa sababu umewashinda ranki yao, lakini sharti uendelee kuomba sana. Ulimwengu wa roho ni hatua kwa hatua na ni halisi. Na hata Lucifer ni ngazi na anawatokea watu physically, spiritually. Na haji kama watu wengi tunavyofikiri, tunaelezwa anakuja na mapembe na nini. That's a long, ni elimu ambayo ni potofu kidogo wakati mwingine. Anaweza akachukua form yoyote, lakini wengi tumeangalia huko tu. Anaweza akaja na suti kabisa kwenye ulimwengu wa roho kabisa, na kanzu, akaja sijui na joho. Anaweza akaja kama mtu, anakuja kama mtu. Na anaweza akakuofa, mkakaa mezani mkaongea. Kuna watu wamekaa mezani wameongea. Ndio utaona watumishi wengi wanaanza vizuri, baadaye wanapotea. Ukimpiga sawa sawa, atatafuta negotiations ya kwamba kwa nini unanipiga, shida yako ni nini? Kama unataka mali, atakupa mali kabisa, anakwambia nakupa mali, achana na hii kitu unafanya. Wewe unataka nini? Umaarufu nakuletea watu. Ndio utaona mtu ghafla ana watu wengi, ghafla ana mafanikio yasiyoeleweka. Ghafla ukishaona hivyo, angalia msingi wake wa mafundisho, utagundua taratibu ana deviate kwenye kweli ya Mungu na kile anachokifundisha. Sisemi ni wote, wengine inawezekana ni hali yao ya kawaida tu na wenyewe wameamua, lakini wengi ambao wamefika kwenye hivyo viwango, kama umefika kwenye hicho kiwango, ibilisi anaweza akakupa, kwa sababu ana uwezo wa kukupa mali. Isaya sura ya 2 inatuonyesha hilo wazi. Kwa hiyo nachotaka uone ni nini? Achilia nguvu, achilia nguvu ndani yako. Kama umeshinda kwenye tarafa usifurahie, achia hiyo nguvu uende wilayani, achia hiyo nguvu mpaka uhakikishe umefanikiwa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo, amenifuata ofisini kwangu, ananipa ushuhuda. Na yeye alitoka huko kijijini, sikumuuliza sana wapi, lakini alikuwa kijijini na ni fundi anafanya welding. Na ananiambia alikokuwa kule kijijini alijiona amefanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa, amenunua pikipiki, amenunua gari, sijui Corona, Kalina. Ni fundi na ana mafanikio. Mtoto wake wawili wakapata shida, akaamua kuwaleta Dar es Salaam kutibiwa. Alipowaleta kutibiwa Dar es Salaam, ananisimulia, anasema nilipofika Dar es Salaam nikagundua kumbe mimi si lolote si chochote, watu wana hela, watu wamefanikiwa. Na ni mara yake ya kwanza ilikuwa kuja Dar es Salaam. Kwa anasema ile imempa changamoto, ameanza kutafuta nini siri, nini siri ya kufanikiwa, nini siri ya kufanikiwa.
Kwa hiyo alikuwa anatafuta na amejua kwamba Mungu anaweza kumfanikisha mtu kwa jinsi anavyoniambia. Ameona watu Dar es Salaam wameokoka, wana hela na bado wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo anatafuta siri ya yeye pia kuwa hivyo kwa njia hii ya Mungu. Nachotaka uone hapa ni kwamba kwa level yake ya tarafa amefanikiwa, ni tajiri, anajidai kabisa na ameridhika, pengine afanye juhudi za kuongezeka. Ukija Dar es Salaam jijini, mkoani, unagundua hakuna kitu umefanya huko kijijini kwako, uanze tena kutafuta kuja kwenye hii level, na hapa unapambana na mkuu mwingine mkubwa zaidi wa kijijini kwako. Ndio maana wengi wanakuja na mitaji inapotea, au anafanikiwa au anapotea, inategemea. Ukiwa neutral, shetani hana shida na wewe, lakini akishaona unaanza kumpiga kwenye himaya yake, lazima ujiandae kufanya naye vita. Kwa hiyo nilikwambia hii ndio sababu kubwa, kuachilia nguvu iliyoko ndani yako ili uweze kushinda na kupata matokeo mwilini. Na nikaanza kuambia namna ya kwanza ya maombi yatakayosemekana ya kwamba unafanya kwa bidii ni kuomba kwa kiwango cha masaa. Nikusomea mifano kadha wa kadha wiki iliyopita, na ile mfano wa Yesu Mathayo 26:40, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja, na mifano mingine mingi. Na labda nipanue hapo kidogo afu niendelee na ile aina ya pili. Nilisema pia wiki jana ya kwamba masaa ni kipimo kikubwa cha kiasi gani nguvu umeachia ili ujibiwe. Kwa hiyo usidharau masaa. Yesu alifunga siku 40, Paulo na Sila waliomba mpaka usiku wa manane, kupata wanafunzi wake 12 aliomba masaa 12 kama nimevyokuonyesha. Kutembea juu ya maji aliomba masaa takriban 8 9 akiomba ndio akatembea juu ya maji. Nikuonyeshe mfano mwingine ambao ni kama umejificha na watu wengi hawauoni, wa Yakobo, ile sura ya 28 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 28 ya kitabu cha Mwanzo. Nikuonyeshe pia, nafikiri pia itasapoti hili jambo ambalo nilikuwa nakueleza kwamba mapambano yetu ni ya ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona mwilini kimetoka rohoni, lazima ukishinde rohoni kije mwilini. Yakobo alikuwa ni familia au ukoo wa mzee Ibrahim ambao wamebarikiwa, na unamwona akimkimbia kaka yake Esau baada ya kuwa amechukua urithi wake, anaenda kwa Labani mjomba wake, na hana kitu, ni maskini. Unasemaje ile sura ya 28 kule mwishoni, Biblia inasema maombi ya Yakobo, sura 20, sura ya 28 mstari wa 20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami ni akanilinda katika njia niendeayo, angalia, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Alikuwa hana nguo, hana uwezo wa kupata chakula, hana uwezo wa sehemu ya kulala, alilala nje, akaweka jiwe kuwa mto. Huyu ni maskini, lakini ni uzao wa Ibrahim, tajiri kiroho, kimwili maskini. Inawezekana ndivyo ulivyo pia, umeokoka, ni mzao wa Ibrahim kimroho, kimwili maskini kama Yakobo. Sasa angalia alivyokuwa akienda njiani, amefika sehemu inaitwa Harani. Harani, mstari wa 10 ile sura 28, Biblia inasema hivi, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Angalia mstari wa 11, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Sasa ukisoma haraka mistari hii hautaona kitu nataka uone. Nataka nisisitize mstari wa 11 unasema akafika mahali fulani. Alipofika hapo, jambo la pili nasema akakaa huko. Afu angalia usiku kucha. Kwa hiyo alifika Harani, sehemu fulani ya Harani, akakaa kwenye hiyo sehemu ya Harani usiku kucha. Alafu jambo la tatu ndio akatwaa jiwe ambalo akaliweka kichwa juu yake akalala. Soma tafsiri ya Kiingereza with the Strongs, haya maneno yametafsiriwa vizuri. Ile neno ya kwamba akafika mahali fulani akakaa usiku kucha, Biblia ya Kiingereza iko wazi kama unafuata Strong's translation ambayo ni translation ya maneno ya Kiebrania direct, ni kwamba alifanya intercession na ali endure the night. Kwa endure maana yake alivumilia. Na Biblia ilikuwa ilivyotuambia usiku kucha ilikuwa haina maana kutuambia akakaa usiku kucha. Sasa kama amelala haina maana ya kusema usiku kucha. Maana yake alikuwa macho toka amefika Harani jioni, alikuwa macho kwa sababu Biblia inatuambia alifika jioni pale, alikuwa macho usiku kucha. Na alikuwa anafanya nini? Alikuwa akiomba, intercession. Alikuwa anaomba usiku kucha. Ilipofika Nafikiri zamu ya nne kama Yesu nataka kuamini, nitakwambia kwa nini. Anasema akapata usingizi, akatoa jiwe la mahali pale akiliweka chini, akalala pale pale. Unaona? Sasa angalia alivyolala, akaota ndoto. Alivyoota ndoto ambayo unaiona pale, mistari ile inaendelea kwenda kule mpaka mstari wa 16. Mstari wa 16 nataka nikusomea sababu ya muda siwezi kusoma mistari yote. Anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake. Okay, kwa hiyo alilala, akaota ndoto, akaamka. Alafu akasema kweli Bwana yuko mahali hapo wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na hapo ndipo lango la mbinguni, na hapo kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Angalia mstari wa 18 ni key point yangu. Akaondoka asubuhi. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe akalitia mafuta. Sikiliza. Mstari wa 11 unatuonyesha alikaa usiku kucha akaomba, lakini akalala baadaye akapata usingizi. Na angalia maneno ya Biblia yako bahati mbaya inasema akalala pale pale, instant. Huyu ni mtu alikuwa amechoka. Fikiri unaweka kichwa chako kwenye jiwe, alafu ulale pale pale, jiwe jinsi lilivyo, uweke kichwa ulale. Ni kitu cha ajabu. Lazima uwe umechoka kweli kweli. Lazima uwe umechoka, maana jiwe linaumiza. Unalalaje pale pale? Amechoshwa na nini? Maombi. Alikuwa anaomba usiku kucha. Nafikiri mimi ninavyosoma Biblia, anasema asubuhi na mapema akaondoka. Mstari wa 18, asubuhi na mapema akaondoka. Asubuhi na mapema, Biblia ya Kiingereza imesema ni early morning. Early morning, soma tafsiri ya Kiingereza ya masaa, ni kati ya saa 11 hadi saa 2 asubuhi. Kwa hiyo inavyosema akaondoka asubuhi na mapema ni early morning. Na kama ni early morning nataka kuamini saa 11, akasimamisha lile jiwe akalitia mafuta. Sasa twende nyuma, kama alitia mafuta saa 11 asubuhi na mapema, ameota ndoto, akaamka usingizini, akatafakari aliyotafakari katika usingizi. Baada ya kuamka akafanya maamuzi ya kwenda kuliweka juu ya mafuta. Ni wazi kuna kamuda kalipita. Na mimi nataka kuamini ilikuwa kati ya saa 9 mpaka saa 11, masaa mawili. Maana alilala labda saa 9, ile zamu ya 4 ikamkuta saa 10 amelala, akaota ndoto, akaamka, akafanya action saa 11 akatia mafuta. Umeona? Nachotaka uone nini? Kiwango cha masaa. Hakuna jambo linatokea kwa bahati mbaya. Hakuona ndoto kwa bahati mbaya tu kama coincidence. Aliomba, akaintercede, akashindana na nguvu za giza za lile eneo, na ndio maana alibadili jina, akaliita Betheli. Alikuwa na jina hilo, alibadili jina kwa nini? Kwa sababu pia Mungu alikuwa amemuonekania pale. Na kwa hiyo sharti ujifunze kuachilia nguvu kwa kuomba kwa masaa kulingana na mission na kiwango na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, na huko kutaitwa kuomba kwa bidii. Usiache mpaka unapoona mzigo uliowekwa ndani yako umeondoka, umetimiza kitu ambacho Mungu anataka. Inaweza kama masaa 3, inaweza kama masaa 7, inaweza kama masaa 5. Sukuma masaa mpaka uwe na uhakika kwamba Mungu anakusemesha. Mfano niliokupa ule wa ndoto, usione tu kwamba huyu mkuu mwenye mamlaka alinitokea ukafikiri ni jambo jepesi. Kuna masaa ambayo nilikuwa nime key in yaliyotosha kuachilia nguvu ya kumtikisa alipo, na kwa hiyo anakuja na kutokea akiongea. Sasa nikuonyesha mambo mengine labda mawili kwa sababu ya muda, ya namna ya kuomba kwa bidii. Jambo jingine au namna nyingine ambayo itatafsiriwa kwamba ni kuomba kwa bidii ni idadi ya vipindi vya maombi, idadi ya vipindi vya maombi unavyofanya. Kumbuka hii ya kwanza, hauachi kuomba mpaka upate majibu yako. Kwa hiyo masaa yataamua ni masaa mangapi, kitakachokuamua ni majibu utakapopata majibu yako. Hii ya pili, idadi ya vipindi, maana yake hauangalii sana masaa, lakini unaangalia maombi yako yatajibiwa lini. Kwa hiyo unaweza kuomba kidogo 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 mpaka maombi yako yatakapojibiwa. Sio lazima uende na lile kama tumevyoona wiki jana, angalau lisali moja, inaweza ikawa robo saa, dakika 10, dakika 15, lakini unaomba mara nyingi nyingi, angalau kwa siku utimize lisaa kwa vipindi vingi vingi mpaka maombi yako yatakapojibiwa. Hii nayo inahesabiwa kuomba kwa bidii. Unakumbuka nilikwambia ule mfano wa Elia na nitaurudia baadaye kidogo, lakini nikupe mifano kadhaa. Zaburi ya 55 mstari wa 17, Zaburi ya 55 mstari wa 17, Biblia inasema namna hii: Daudi aliomba mara tatu kwa siku. Zaburi ya 55 ule mstari wa 17, Zaburi ya 55. Biblia inasema namna hii, mstari wa 17, Daudi anasema jioni, asubuhi na dhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Haya ni maombi jioni, asubuhi na dhuhuri, mara tatu kwa siku. Kwa hiyo kama umeona kuwa unataka kuomba lisali moja kwa siku linakuvusha, unaligawa lisali tatu kwa vipindi vitatu, dakika 20 20, asubuhi, mchana na jioni. Ni kuomba kwa bidii. Kuna ndugu zetu wanaomba mara tano kwa siku, ni bidii. Ni bidii. Daniel, mfano wa pili, Biblia inasema kwenye sura ya 6 ya Daniel mstari wa 10, aliomba mara tatu. Daniel naye alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Ile Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema mstari wa 10, Daniel sura ya 3, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Angalia, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Angalia, kama ilivyokuwa akifanya siku tokea hapo, siku zote, asubuhi, mchana na jioni. Hatuambii masaa waliotumiwa wala hatuonyeshi masaa waliotumia au walioomba, tunaonyesha idadi ya ambazo waliomba mara tatu kwa siku. Kwa mfano mwingine, Elia, kama nilivyokuambia, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 8 ule mstari wa 41 hadi 46, Biblia inasema Elia aliomba mara saba, mara saba ili mvua inyeshe, sio isinyeshe. Kitendo chake cha kuomba mvua isinyeshe kilitafsiriwa kuwa aliomba kwa bidii, waraka wa Yakobo ile sura ya 5. Lakini ili mvua inyeshe tunaambiwa hivi, sura ya 18 Wafalme wa Kwanza ule mstari wa 41 hadi wa 46, naye Elia alikuwa akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu katika mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika uondoke, maana kuna mvua tele inakuja. Na mvua ikaja mara saba ili mvua inyeshe. Idadi ya mara alizoomba tunaambiwa, hatuambii masaa mangapi. Kama ilikuwa ni lisali moja limoja, masaa 7, maana ndio kiwango cha chini cha Biblia. Sasa nauliza swali ambalo nilikuuliza wiki jana, fikiri aliomba mara ngapi ili mvua isinyeshe? Kama ili inyeshe aliomba mara saba, hakuiti kwa bidii. Aliomba mara ngapi ili mvua isinyeshe alipoomba kuzuia mvua? Mfano mwingine kwenye Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, mama mjane na kadhi. Mama mjane na kadhi. Biblia inasema yule kadhi akasema, japokuwa simchi Mungu. Hiyo ni Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, utasoma kwa muda wako. Kadhi akasema, huyu mama ananiomba nimpe haki yake, ananisumbua mara nyingi. Akasema, japokuwa simchi Mungu, lakini kwa vile huyu mama sivyo acha kunijia, sivyo acha kunisumbua, nitaondoka nimpe haki yake. Hatuambii masaa mangapi alikuwa anamsumbua yule kadhi, idadi alikuwa anaenda mara kwa mara kwa yule kadhi. Pengine kila akiamka yuko mlangoni mwake, kila akiamka yuko ofisini kwake, kila anakuja asubuhi, anakuja mchana, anakuja jioni, mama anamwambia nipe haki yangu. Akasema huyu mama japokuwa simchi Mungu, kwa idadi za mara anazokuja ofisini kwangu nitampa haki yake. Angalia mfano mwingine, Luka hiyo sura ya 11 mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Luka 11 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 13. Bwana mmoja alipata wageni nyumbani kwake, akawa hana chakula cha kuwapa. Akasema, nitamwendea rafiki yangu nimwombe mikate mitatu. Ilikuwa usiku wa manane, Biblia inasema. Akamgongea rafiki yake akimwomba mkate, yule rafiki yake hakutaka kumpa. Akamgongea kutaka kumpa. Huyu jamaa hakuondoka, akaendelea kuomba, akaendelea kugonga, akaendelea kung'ang'ania. Biblia inasema hivi, yule rafiki yake akasema, kwa sababu ya jinsi amevyokuwa msumbufu, nitampa ili aniondolee usumbufu. Idadi mara ngapi? Omba mpaka umkere Mungu akujibu maombi yako. Kama ningetumia lugha hii ya kimtaani, omba hadi umkere Mungu aone, huyu bwana pamoja na mambo mengine ya kufanya, wacha nimpe nimalizane naye. Na inawezekana kuna watu wengi wanajibiwa kwa sababu ni ving'ang'anizi. Kuwa king'ang'anizi, kuwa kupe kwa Mungu kwamba hili Mungu nijibu, ung'ang'anie, na Mungu anaweza kufanya hivyo kabisa. Idadi. Lakini pia anafanya hivyo kwa sababu gani? Siri nyingine ni kwa sababu kwa kadri unavyoomba unaachilia nguvu, wewe hujui. Kwa hiyo hauangalii masaa, unaomba kidogo kidogo, na yuko kuomba kidogo kidogo Nguvu unayoiachia kidogo kidogo inajumlishwa na inakuwa nguvu nyingi, na kwa hiyo inafanya Mungu akujibu maombi yako. Pata kwenye Ufunuo wa Yohana, anasema kule mbinguni kuna mabakuli, kuna vitasa ambavyo vimebeba maombi ya watakatifu, na vikijaa vile vitasa moto unawekwa ndani yake, yanaachiwa duniani. Kwa hiyo mbinguni kuna vitasa, kuna mabakuli au kuna vikapu ambavyo vinawekwa maombi yako. Yakijaa ndipo malaika anaachia moto duniani, unapata majibu yako. Idadi, hakikisha unaomba mara kwa mara mpaka ujibiwe. Kama huwezi kuomba kwa muda mrefu wakati mmoja, punguza idadi ya muda wa kuomba, omba mara nyingi upate ule muda ambao unataka kuomba. Nitakupa mfano mwingine wa tatu au tafsiri ya tatu ya kuomba kwa bidii. Tafsiri nyingine ya tatu ya kuomba kwa bidii ni kuomba kwa kufunga na kuomba. Kufunga, maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba ni tafsiri nyingine ya kuomba kwa bidii. Kwa hiyo huachi kuomba na unarudia rudia kwa muda wako wote wa kufunga mpaka uone matokeo. Na hiyo unaipata kwa Yesu mwenyewe. Ni kwa mbele Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, siku 40 mchana na usiku hali hanywi akaomba. Siku 40 amefunga hali wala hanywi akaomba. Tulishasoma ile Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Unajua pia habari ya Esther kwenye kitabu kile cha Esther sura ile ya tatu, sura ya 4 mstari wa 15 hadi mstari wa 17, Mordekai alivyomfuata Esther akamwambia tatizo ambalo walikuwa wanalipata kama Wayahudi. Esther akamwambia Mordekai, unajua kuna utaratibu umebadilika. Na kwa sababu utaratibu umebadilika, siwezi kuingia kwa mfalme sawa sawa na utaratibu. Na ili huu utaratibu tuubadili, tunaubadili rohoni. Tufanyeje? Sura ya 4 kitabu cha Esther mstari wa 15 hadi 17 anampa maelekezo Mordekai, nendeni wewe na Wayahudi wote mkafunge, na mimi na watumishi wangu tutafunga siku 3 mchana na usiku, hatutakula wala kunywa kitu. Na walivyofunga zile siku 3 bila kula wala kunywa, Esther akaingia kwa mfalme Ahasuero. Biblia inasema kinyume cha utaratibu, na mfalme Ahasuero akamsikiliza. Kwa hiyo Esther alifanya nini? Aliachia nguvu ambayo ilienda kuvunja ule mfumo wa kitawala wa Ahasuero na taratibu zake kwenye ulimwengu wa roho, na alivyokuja kwenye ulimwengu wa mwili akajibiwa. Utaniuliza, umejuaje alikuwa ameachia nguvu ya kupambana na ufalme? Majibu ya Ahasuero. Majibu ya Ahasuero kwa Esther. Alivyomwona Esther akamnyanyulia fimbo yake. Angalia nini Ahasuero alisema baada ya pale. Akamwambia, una nini ye Malkia Esther? Sema utakalo. Angalia, akasema hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. So it was not a battle ya marriage, ya ndoa. Haikuwa battle ya Wayahudi tu. Esther alienda pale ili kuleta utawala wa kinchi. Na ndio maana Ahasuero akakimbilia kutaka kumpa huo utawala, lakini anamwambia usininyang'anye wote, nitakupa nusu kama ukitaka. Yale maombi yaliachilia nguvu ya mfumo wa kitawala ambao Esther na ndugu yake Mordekai na Wayahudi walitakiwa wauchukue, na walikuwa hawajauchukua. Lakini waliuachia kwa staili gani? Kwa kufunga na sio kwamba walikuwa waombe, walikuwa wanaomba siku nyingi. Mordekai anaomba, ni Myahudi, anafunga mara mbili kwa wiki kama ilivyo taratibu za Wayahudi, lakini haikutosha. Walivyofunga siku 3 taifa zima, wakaachilia ile nguvu. Na angalia, ni nguvu hiyo hiyo pia ilimpeleka Mordekai kutawazwa na kuwa mtawala kwenye nafasi ya Hamani. Kwa ukisoma zile sura zinazoendelea, Mordekai akawa ni mtawala chini ya Ahasuero. Kwa hiyo akawa ni kama waziri mkuu, kama kina Danieli, kama kina Yusufu. Ni nguvu walioiachilia kwa mfungo wa maombi. Nimalize kwa mfano wa Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, wanafunzi wa Yesu walipelekewa mtu wamuombee, na Biblia inasema wakashindwa. Yule aliyekuwa amempeleka mtu alivyomwona Yesu akampeleka kwa Yesu. Alipopeleka kwa Yesu akawashtaki, akawaambia wanafunzi wako nimewaletea wanisaidie huyu mtu wangu, na hata hawakuweza kumsaidia. Na Yesu akamkemea yule pepo akaondoka. Sura ya 17 ya Mathayo mstari wa 21 kwa hii Injili ya Mathayo, wanafunzi pale kabla wakamuuliza, imekuwaje, mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo? Mstari wa 21 anawajibu, anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sio kwamba nyie sio watakatifu, sio kwamba mjatumia neno langu, sio kwamba mjatumia jina langu Yesu. Mmefanya yote, mmetumia hata damu ya Yesu sasa hivi, lakini kuna gia hamja engage ambayo itaachilia nguvu kwenye ulimwengu wa roho ili kuwasaidia kujibiwa mahitaji yenu. Hiyo nguvu, njia mojawapo ya kuiachia ni kusali na kuomba, kufunga Na kuomba. Kufunga na kuomba kunaachilia nguvu iliyoko ndani yako ili uweze kujibiwa mahitaji yako. Wanaambia watu kufunga sio kuacha kula. Kufunga ni kubadilisha diet, chakula. Unakula kwa neno la Mungu na nguvu za Mungu zinakuwa ndio nguvu zako ndani yako, na hizi zinakupa kusaidia kujibiwa mahitaji yako. Yesu aliwaambia wale watu walivyokuwa wanamuuliza kwamba mimi ninacho chakula msichokijua. Ninacho msichokijua. Maana alikuwa anamshangaa, anasema huyu alikuja anakula anakunywa mkasema mlafi, mimi nakuja nafunga mnasema na Beelzebuli. Nao akamuuliza wewe mbona ule? Akasema mimi nina chakula msichokijua, nacho kinatoka mbinguni. Kwa hiyo kufunga ni kubadilisha diet, na unapokea nguvu kwa hicho chakula cha mbinguni, na hiyo nguvu unavyoiachilia inakusaidia kujibiwa maombi yako. Tukutane wiki ijayo tena ninavyoendelea kupanua somo hili kwenye awamu nyingine ya tatu ya nini maana au namna ya kuomba kwa bidii. Na kuombea tena ni maombi yangu. Zaburi ya 80:18, usisahau Mungu akuhuishe ili uweze kuliitia jina lake. Mungu akunyenyue, Mungu akupandishe kwa viwango ambavyo nguvu iliyoko ndani yako utaweza kuiachilia ili upate mahitaji ya maombi yako. Akupe ufahamu wa kujua kiwango ulichofika ili uweze kujibiwa mahitaji yako, na itakuwa hivyo na ikawe hivyo. Na ufahamu huu unapoingia ndani yako uwe ni nguvu ya kukubadilisha na kukutia moyo, kutia bidii kwenye maombi, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.